New Planet Media, you will be transformed into someone else.
Lakini watu wakawa wanatafuta sasa kuona anayesema, wakawa wanakuta ni mimi nimesimama, lakini najivunia jina la Bwana wa majeshi. Kwa tukaendelea kupambana. Ilipofikia kipindi cha kuchoka na kukwama, Mungu akawa ananiambia sikiliza. Sasa ananijibu tu kwa maandiko, ananiambia kwa mfano kuna ile andiko Mathayo 11 mstari wa 12 anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni upatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Anambia lazima uendelee mbele. Anasema lazima upambane, lazima uendelee mbele. Kuna wakati hata malaika wakawa wanakuja kwa ajili ya kuleta ujumbe kwamba lazima upambane, lazima uendelee mbele. Safari hii lazima uendelee mbele. Kwa hiyo tukawa tunapambana, na kipindi hicho hata ujenzi wa kanisa ukuwepo. Hatukuwa na kamera kama unavyodhani, hata kumiliki smartphone ilikuwa ni shida wakati huo. Palikuwa ni changamoto, hata kumiliki jengo, sijui vyombo, tulikuwa tunaazima tu. Lakini mapambano yanaendelea usiku na mchana, tunadhikika. Vita kila upande, asubuhi, mchana na jioni, hakuna kupumzika. Unajua kuna kipindi mpaka unafika unasema, Bwana, ikibidi sasa nitoe roho yangu tu, kwa sababu nasikia kuchoka, nimechoka na sioni kuendelea mbele, sioni. Lakini nguvu za Mungu ni kubwa, anakuja kututia nguvu na tunaendelea kuililia Songea mpya. Tukawa tunaendelea kulia kuhusu Songea mpya, tunaomba. Baadaye tukaanza kusikia watu wengi wanazungumza nao pia. Tukaanza kuona kama kuna nuru kwa mbali sana. Yaani kuna nuru inakuja, lakini kana kwamba ni kwa mbali kweli kweli. Ni kama vile mwezi wakati wa usiku usiwepo na nyota zote isalie nyota moja tu. Dunia nzima isalie nyota moja tu, ndio nuru ambayo nilikuwa naiona. Kama kuna dalili zinakuja, kwa omba kuhusu wawekezaji, omba kuhusu sijui mabadiliko, omba kuhusu mji sijui nini. Leo ukipita Songea kuna baadhi ya vitu utaanza kuviona mabadiliko makubwa sana, lakini hakuna mtu anaweza akajua. Ni jambo ambalo Mungu anaweka kusudi ndani ya mtu mmoja ili tuombe. Kwa tukawa tunaomba, nuru ilipoanza kusogea ndo tukaona tunaanza kununua na vyombo tunaweza sasa tukajenga. Lakini ilikuwa ni vita. Ilikuwa ni vita, bado Mungu alisisitiza. Kitabu cha Luka 11:22 anasema, lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake. Luka 11:21, 22 anasema hivi, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Unaona? Mtu mwenye nguvu alijifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Kwa hiyo wakuu wa mji kwenye mji wa Songea walikuwa salama kwa kipindi kirefu. Sio kwamba watu wa Mungu hawakuwepo, hapana. Unajua Mungu ana makusudi. Kutoka hapa kwenda pale ambapo tunatarajia kufika, ambapo mimi najaribu kupafikiria, palikuwa panahitaji mapambano zaidi. Kwa hiyo anasema alindapo vitu vyake, nyumba yake, vitu vyake vi salama, alikuwa salama. Lakini ilibidi lazima uvae nguvu zaidi ndipo kumwendea, na hapo ndo tukawa tunaona vita sasa. Unajua kumbe mkuu wa mji huyu yupo live kabisa. Kuna wakati anakuja na kuzungumza mambo mengi sana kwenye ulimwengu wa roho, mabishano, vita. Lakini nilikuwa natiwa moyo zaidi na maandiko mengi sana. Unajua kwa mfano, ukimchukulia Mtume Paulo, miongoni mwa vitu vilivyopelekea apitie visanga, matatizo, changamoto, ni aina ya injili ambaye Mungu alikuwa amemwekea na kumwaminisha kwamba anaweza akasababisha ukombozi kwa mataifa. Na mataifa adui alishawafunga kwamba wastahili, na ikawa inaleta shida zaidi kila maeneo ambayo anapita. Kuna maeneo alikuwa anapita akiona mambo hayaendi yanamuumiza. Kwa mfano, uwapo wa miungu kwenye mji, ni mtu mmoja tu anaweza kaupeleka mji wote kwenye vifungo vya shetani. Ni mtu mmoja tu. Ikawa miaka mingi imeshapita au hata leo, na mtu mmoja akaleta ukombozi. Kwa mfano, Adam Alikosea ni mmoja tu, dunia nzima tulikosea. Yesu alipatia ni mmoja tu, dunia nzima kwa imani tunapokea kuingia mbinguni. Kwa kosa la Adamu tunahukumiwa dhambi, kwa imani ya kupitia kumwamini Yesu Kristo tunaokolewa. Unaona eh? Na nikawa nasoma maandiko katika kujaribu kutafuta ushahidi wa yale ambayo Mungu amenipa ufunuo wake kupitia Biblia. Nikaja nikagundua. Kwa mfano kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia mstari wa 8 anasema hivi: na mtu mmoja jina lake Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa waume na wanawake. Naye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Unaona eh? Huyu alikuwa mwenyeji wa mji. Alikuwa mwenyeji wa mji wao. Lakini ni mtu mkubwa sana. Habari zake zinatishia amani kwenye mji. Ni mmoja tu. Na kila siku anawashangaza watu kwa ishara na maajabu. Ana vitu, lakini kumbe anawafunga kwa chini. Unajua shetani hana cha kujivunia kwa mwanadamu. Ana huruma, ana siri nyingi, ana unafiki. Kana kwamba anasaidia, lakini kumbe anaharibu kwa chini. Sasa huyu mtu akawa na uwezo, anaitwa Simoni huyu, ni mchawi kwenye mji, ni mtu mkubwa, anawashangaza watu, yaani akifanya vitu watu wanashangaa. Watu wanastaajabu, hii ase. Alafu anawaambia mimi ni mtu mkubwa, Mungu yupo ndani yangu. Kumbe sio Mungu kabisa. Ila watu waliamini kwamba ni Mungu. Sasa leo nani asiyejua kwamba mtu akiwa na mambo makubwa anatishia amani, watu wanamuogopa, wanamuhofia. Kwa watu wakawa wanamuhofia sana. Na Filipo mtumishi wa Mungu alipokuwa akihubiri Injili akamkuta na habari zake akazisikia. Alipohubiri Injili, huyu huyu Simoni ambaye alijifanya mtu mkubwa, alipoziona ishara kubwa kuliko za mitume, kuliko zake, akamwamini Mungu na kukubali kubatizwa. Sasa leo ni nani asiyejua kusongea kwamba kuna mtu aliyewahi kuwa mtu mkubwa akatishia na mpaka habari zake zinasomwa? Nani asiyefahamu leo kwamba alikuwa na uwezo kusema risasi inaweza kageuka ikawa maji? Nani asiyefahamu? Lakini chini ya agano lile kulikuwa kuna vita ndo ambayo ilipelekea watu wa mji huu kuwa katika mazingira ambayo yalikuwepo. Saizi at least sana kwa sababu ya yale maombi. Afadhali. Nani asiyejua hilo? Kwa palikuwa pana vita, ilikuwa ni lazima ashindwe huyu. Lazima.
New Planet Media, New Planet Media. Kila unachokifikiria kinawezekana. 2024 ni mwaka wako wa kishujaa.